Yes. Okay. Karibu tena mtazamaji wa channel ya B Town Music Records. Kama kawaida yetu tupo tena hapa kwa ajili ya kuelekezana mawili matatu kuhusiana na mziki wa Singeli, namna gani tunaweza kutengeneza vibati samples kwa kutumia FL Studio, then unaenda kuifanyia mautundu katika Visual DJ. Kwa hiyo nataka leo tuanze step by step, yani tunavyoanza kupanga. Siku zote tunakuwa tunatengeneza tu biti alafu inakuwa tayari, tunaonesha namna gani tulivyotengeneza. Sasa leo nataka mimi na wewe tuanze kwa pamoja kutengeneza biti ya Singeli. Umeona? Kwa hiyo nadhani tuwe pamoja. Yote kwa yote, usisahau tu kusubscribe kama bado hujasubscribe channel yangu ya B Town Music Records. Subscribe hapo, wacha comment yako kama una like, pia unaweza ukashare hiki ambacho tunakifanya kwa pamoja na washikaji, ili kujua kwamba kumbe kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza vibati vyako mwenyewe ambavyo yani ni vinakuwa ni tunasema ni unique, havipo kwa mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani unaweza kufanya. Kwa hiyo naomba tuazime muda wako tuweze kufanya jambo fulani hivi. Yeah. Kwanza kabisa kama ninavyotangulia kusema, unafanya selection ya vitu ambavyo utataka kuvitumia, yani package yako ambayo unataka kutumia utavitumia na unavitumia nini na nini. Kwa sababu ni somo, tutatumia vitu vichache ili kuweza kupata kile ambacho kinaweza kukusaidia wewe baadaye kuendelea mbele na idea tofauti na hii ambayo tupo nayo sasa hivi. Kwa hiyo kwanza kabisa napendaga tempo kuanzia 160 mpaka na kuendelea. Hapa leo nitatengeneza beat yenye tempo 165. Vitu nitakavyovitumia, nimechukua package za humu humu kwanza kwenye FL. Package zipo za kutosha, lakini nataka nikuonyeshe kwa mfano wewe ambaye hauna hizi package samples. Kwa hiyo unaweza ukatumia tu FL yenyewe kama yenyewe kutengenezea hivi vibati. Kwa hiyo naomba niazime muda wako, twende kwa pamoja bila kupoteza muda. Basi tuanze kutengeneza. Tunaanza kutengeneza percussions ambazo zipo. Nilishazichagua nikaziweka hapa, ni vitu vichache tu, nikatumia high kick, viti, hati, claps, na hizi vingoma ngoma hivi. Kwa hiyo unaweza kaanza ukaangalia, unaweza ukaanza ukatengeneza labda kiki, ona kiki yenyewe ni hizi, ukipiga inakuwa hivyo. Yeah, hii ni kiki, naweza nikaipanga hapa. Huwa napenda kutumiaga 3 step, lakini hapo kwa sababu nataka nipange hizi bar, basi naweka kwa bar hivi. Then kumbuka hapo kwenye snap hapa kwenye snap ndio sehemu muhimu sana. Tumia kuwa unatumia sana kwa biti za Singeli unatumia sana hii 1 3 step hii ndio tunaitumia sana, inakata vizuri. Kwa hiyo nimetengeneza hivyo. Yeah. Nitazima metronome hapa. Sasa tushapata kiki. Yeah. Kwa hiyo unaweza kuanza tukaangalia biti, tutengeneze simple tu. Unaona?
Amesema nitatumia sana package za umuhimu kwanza ili tuweze kupata, alafu baadaye unaweza ukazibadilisha ukazikopi ukawa unazipaste kwenye sample ambazo utakuwa nazo wewe kama producer. Kwa hiyo leo tutatumia zaidi zaidi package za umu kwa umu ambazo zipo tu. Oh, yeah. Yeah, umeona tumepata nini? Tumepata hii ni percussion zetu ambazo tumezipangilia hivi kwa mfumo huu. Unaweza ukaongezea vile ambavyo unahisi kwako ni vizuri zaidi, ukaboresha vile ukawa nani, lakini tunaanzaga hivi. Ya, ukisikiliza hizi peke yake. Ya. Kwa hivyo then kitu cha pili ambacho tutakuja kukifanya hapo ni tutakapokuja kukifanya hapo ni tutapiga kodi. Tutapiga kodi. Kodi tutatumia tu vifaa vya humu humu kama tulivyosema. Ukiangalia katika ni kuna hiki kinaitwa hii FL Keys. FL Keys tunaitumia hii mara moja hapa kwa ajili ya kutupa kodi zake, then tutakuja kuangalia tunafanyaje. So keep watching. Yeah. Yeah. Kwanza nipange hapa. Yeah. Yeah, tumepata. Alafu hizi zipo zina siri yake. Yaani hizi unaweza kama hujui kupanga hizi unaweza kufanya unahesabia tu. Hapa mwanzo yani key utakayoiweka labda unaweka kwa mfano labda hapa moja. Unahesabu hii ni 0. Unapiga 1 2 3 4 unakuwa unaweka. Umeona 4 hapo unapiga tena kama ni 0. Sasa hivi unashusha 1 0 1 2 3 unakuwa unaweka hapa. Yaani unakuwa umepata nini? Unakuwa umepata kwa unahesabu 0 mpaka 4, alafu ile ya 4 na ugeuza unakuwa 0 mpaka 3. Unakuwa umepata nini? Umepata mpangilio wa kimona hapa 0 1 2 3 4 0 1 2 3. Umeona? Nimepata kodi hapa ya. Kwa nitapiga hapa alafu tutaangalia namna gani na nani. Ya. Ya. Yeah. Yeah.
Hapa unakuja una copy tu hii hapa ya pili, pigo la pili unalipaste hapa mbele kwenye hiyo ya. Kwa hiyo ukipiga, umeona hii unaweza ukazirefusha zikawa hivi. Umeona? Sasa unachokifanya hapa ili baadaye tu tunapiga kwa kutumia ndani ya keys hizi tunaicopy. Hiyo unaicopy, uki-highlight hivi una shift, unabonyeza shift na unaishika na mouse yako. Unaangalia hapa hii key ya chini katika bar ya kwanza kabisa, key yake ya kwanza imesoma kwenye D sharp namba 4. D sharp namba 4. Kwa hiyo ukipandisha juu itakuwa kwenye D sharp namba 5. Lazima ije hapa, itakuja kuwa hapa. Umeona? Hii ni D sharp namba 5, hapo tumecopy. Kwa hiyo hii unachokifanya sasa wewe, hii wewe unaizima hii yani, kwa sababu hii unataka uitumie baadaye kama vile ramani ambayo itakuwa inakufanya wewe usitoke nje na kila unachokipanga. Kwa hiyo unachokifanya hapa pia unaikopi tena juu hapa, ilishia D sharp namba 5, itakuja kuanza na D sharp namba 6. D sharp namba 6 ni hapa. Mwenyewe tutakavyojua unapeleka mpaka wapi mpaka wapi, labda tuishie hapo kwenye hiyo hiyo, alafu kwa chini nako ili anza na D sharp namba 4, kwa hiyo itakuja kwenye D sharp namba 3. Kwa hiyo unaikopi tu hiyo. Kukopi ni hivyo, una shift, ukishift hapa ukibonyeza na hii unakuwa umeichukua tayari. Kwa hiyo unaenda kwenye D sharp namba 3. Hii hapa D sharp namba 3, hii ni kwa ajili ya chini. Unaweza ukaiongeza tena D sharp namba 2 ya hapa. Kwa hiyo hizi ukiziangalia hizi baadaye zitakuja kutusaidia. Kwa hiyo sasa hapa unachokifanya, hii hapa nairefusha naiweka katika double hapa, nitaidouble. Ukitaka kudouble vizuri unabadilisha hapa kwenye snapping, unaweka kwenye bar, then uki-highlight hapa inakuja tu automatic hapa. Kwa hiyo ukibonyeza control na B, control na B inakuwa umesha copy. Hicho ndo tunachokifanya. Kwa hiyo hapa tumecopy, tumepata mizunguko miwili. Ukisikiliza kwa pamoja zinalia hivi. Umeona? Ya, hapo ndo tulipopanga hivyo. Kwa hiyo sasa hizi baadaye ukija unataka kupiga kitu kingine, utaona kabisa inavyokupa mwongozo. Kwa hiyo kwa mfano nataka labda nipige kitu kingine sasa hapa. Nitatumia labda morphine ambayo ipo mumu. Ya, ukiangalia ya, umeona hivi vimvuli hivi. Na vimvuli hivi kama kwako uvioni, unatakiwa ubonyeze Alt kwenye keyboard yako na V. Kama kuhide una Alt na V inapotea. Ukibonyeza Alt na V inafanya inarudi. Kwa hiyo hii inakusaidia wewe kupanga vitu vyako ambavyo vinatakiwa kuna. Kumbuka hapa tulibadilisha kwa ajili ya kupaste hii ili isitoke nje ya grid. Kwa hiyo tunaweza tukarudisha kwenye snap yetu hapo tukaweka kwenye ile ile tatu step, yani theluthi moja ya tatu step ambapo tunaweza kupanga. Kwa hiyo tukaangalia sasa namna gani tunapanga, unaweza kuanzia wapi? Umeona eh? Ya. Kwa hiyo sasa hapa tunaanza kupanga yani kama gita fulani hivi unaweza ukaenda. Umeona? Kwa hiyo utakachokipanga chochote hapa kitakuwa kinalia, yani kwenye hizi grids hizi. Umeona? Ukiweka kwenye sehemu ambayo haina vimvuli pale lazima itakuchanganya. Umeona? Kwa mfano kama hapo umeona umepata rhythm ambayo nimepanga kwenye vile vile umeona hizo vimvuli hivyo ndo navifuatiliza hivyo.
Kwa hiyo unaweza pia nikaifanyaje, nikaicopy nikapaste tu kwa kubonyeza Control na B, nakuwa nimepeka mbele. Kwa hiyo mizunguko miwili imekamilika, itakuwa napiga. Umeona hapa tumepata. Kwa hiyo pia tunaendelea mbele. Ukiangalia unaweza ukaangalia tena, labda nitaitumia hii labda morphine, nitaiclone. Ukiclone ina maana kama umeidouble. Nakuja hapa nitatafuta kitu kingine ambacho nakiona kinafaa. Ukiingia hapa kwenye program names hapa ya morphine kuna vitu vingi hapa. Ukiangalia kuna strings, kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza kuvitumia. Hapa nichukue kitu gani? Unaweza ukaingia kwenye brass and wind ukapata vitu ambavyo unaona vinakufaa. Umeona eh? Hapa muundo ni ule ule, unaangalia unapangia wapi. Ya. Kwa kama hivyo tukaingia tena tukaangalia kitu kingine tena ambacho tunaweza kukitumia. Hapa hapo kwenye hii tukaiclone tena tukatafuta kitu kingine hapa hapa. Tukaenda kwenye nini sasa, ukaenda kwenye hata kwenye hii hapa leads, unaweza kukuta kuna vitu hapa unavitumia. Kwa hivyo Jaribu iko hapo ukitumia. Kwa hiyo unaenda ukiangalia pia unaweza kukipanga. Umeona? Ya, umeona vitu kama hivyo tunavipata. Then unakuja unaweza ukaiclone tena ukatafuta kitu kingine tena. Unajua singeli ladha yake kubwa inakuwa kwenye mapigo ya rhythm ambao unakuwa unazifanya, ndio unapata vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikakufanya beat ionekane ipo vizuri, umeona? Kwa kija naweza kupiga hiki nacho nakiona kinafaa kizuri, kipo kama gita fulani hivi. Ya. Nipandishe sauti ili isikike vizuri, alafu baadaye kwenye kubalance tutaibalance. Ya, naweza nikapanga.
Ya, umeona? Kwa vitu kama hivyo unapanga hivyo. Then ya, ukija tunatafuta kitu kingine. Kaangalia kuna plugin hapa yenyewe ni hii inaitwa Hammer. Hii Hammer hii ina mavitu mengi sana. Yaani tena mengi mengi kweli, yani ukiangalia ina mavitu ajabu ajabu humu ndani. Ukiingia humu ndani ukiangalia kuna vitu vingi sana. Yeah. So ukiangalia ya vitu kama hivyo. Ya, unaweza pia ukapiga bezi zipo nyingi. Kuna hii hapa 3X OSC au kuna hii Flutes DX10 unaweza ukaitumia pia. Ya, tumia labda hii Flutes DX10 ambao ndani yake humo kwenye preset inaitwa E-Fruit. Hii ni bezi. Ya, kwa hiyo unaweza ukaitumia pia hiyo. So unaweza ukaipanga namna ambavyo unaona inakufaa wewe kutengeneza kwake. Kwa hiyo kumbuka hapa tunaoneshana tu namna misingi tunavyoanza kuzitengeneza hivi vibati, sio namna gani biti inakuwa imekamilika. Hapa tunasema tunatengeneza misingi yake tu. Kwa hiyo unajua kuna kitu unakuwa umekipata ambacho kitakuongoza na unaweza ukakifanyia kazi pia wewe mwenyewe. Yeah.
Of course, kwa hiyo unaweza kutengeneza hivyo. Au wadau wangu wameingia, si unajua tena. Yeah. Kama hivyo studio ndo zinakuwa hivi, yani shughuli watu wenyewe ndo sisi, si unajua. Kwa hiyo unaweza kutengeneza kama hivyo.
Hii kofia nakupokonya hiyo.
Ya, ukipiga
Unaondoka nao. Mimi najishangaa tamani.
ya, kwa hiyo hivyo ndo nilivyopanga kwa mfano tumeanza kutengeneza pamoja mpaka hapa tulipofikia. Nadhani kuna kitu umekipata wewe kama producer mwenzangu, unaweza ukaamua na wewe kuenda kwa idea yako, lakini misingi mikubwa tunatengeneza biti zetu tunaanzia kwa mfumo huo. Hivi nilivyovitumia ni vitu ambavyo vipo installed humu humu kwenye FL unavikuta. Sijatumia plugins yoyote ambayo ya kuinstall ambayo ni package. Kwa hiyo haiwezi kukushinda kufanya kitu chochote, kuanzia percussion nilizozitumia, lakini pia mpaka plugins ambazo nimezitumia ni vya FL kama FL. FL yote lazima uikute. Kwa unaweza ukaanza hivyo kama tulivyosema, tumeanza pattern ya kwanza tumeanza kutengeneza percussions ambazo zilikuwa tulizitengeneza simple tu. Yeah. Kwa hiyo ukiona inapiga hivi, alafu tukaja tukapangia kodi na vitu vingine vingi ambavyo tumevifanya. Kwa hiyo mwisho wa siku jukumu ni lako, unaweza ukazi split hivi vitu ukavipanga kila kimoja kwenye rank yake. Kwa hiyo unaweza ukaangalia beat unaitengenezaje, na hapa umepata idea, unaweza ukaenda na idea hii then ukachange mbele lakini pia unaweza ukawa na idea yako ya moja kwa moja ukafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hiki ni tulikuwa tunapeana tu mwangaza wa namna gani tunapanga biti zetu hususan muziki wa singeli. Kwa hiyo mimi nadhani mpaka muda mwingine tunaweza kukutana tena kwenye tutorial inayofuata. Usisahau tu kusubscribe channel yetu ya B Town Music hapo chini, ukabonyeza nayo alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification za kila video mpya ambayo tunaiupload. Kwa hiyo mimi nadhani mpaka muda mwingine tunaweza kukutana. Asante kwa kunitazama.